Ni matumaini yangu u buheri wa afya popote ulipo mwanamichezo. Karibu tuweze kuangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa La Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. Klabu ya Manchester City inakuwa timu ya kwanza kwenye historia ya Ligi Kuu Premier League kushinda taji hilo kwa misimu minne mfululizo baada ya kushinda kombe hilo la ligi kuu katika misimu ifuatayo: msimu wa 2020-21, msimu wa 2021-22, msimu wa 2022-23 na msimu wa 2023-24. Naye Pep Guardiola sasa ameshinda taji la sita la Ligi Kuu Premier League akiwa na Manchester City. Anakuwa kocha wa nne kushinda mataji mengi akijiunga na Sir Alex Ferguson makombe 13, George Ramsey makombe 6 na Bobby Paisley makombe 6 pia. Pia klabu ya Manchester City sasa imekwenda michezo 35 bila kupoteza kwenye mashindano yote, wakishinda michezo 29 na kudraw michezo 6. Msururu mrefu kabisa kwa timu inayoshiriki Ligi Kuu Premier League, kwani katika historia ya ligi kuu ni timu moja tu ndio iliwahi kuwa na msururu mrefu wa kutokupoteza ambayo ni Nottingham Forest kati ya mwezi Machi na Novemba 1978 walipokwenda michezo 40 mfululizo bila kupoteza. Vilevile klabu ya West Ham United imeruhusu magoli 74 ya Ligi Kuu Premier League msimu huu, idadi yao ya juu katika msimu mmoja wa ligi kuu tangu wavurunde tena msimu wa 1966-67 waliporuhusu magoli 84. Pia inakuwa timu ya kwanza kumaliza katika nafasi ya juu, yaani ya tisa, kwenye msimu wa ligi kuu pale inapofunga magoli mengi namna hiyo tangu msimu 1963-64 ambapo timu zote mbili yaani Spurs iliyoruhusu magoli 81 ikimaliza katika nafasi ya pili na Arsenal iliruhusu magoli 82 ikimaliza katika nafasi ya nane, na wao wakifanya hivyo pia. Naye kiungo machachari Phil Foden sasa amefunga magoli 6 ya nje ya box katika Ligi Kuu Premier League msimu huu, na pia ni idadi ya juu kabisa kwa mchezaji wa Manchester City kwenye msimu mmoja. Vile vile ni idadi ya juu kwa mchezaji yoyote kwenye shindano hilo tangu msimu wa 2018-19 pale Christian Eriksen alipofunga magoli 6 pia akiwa na Spurs. Kwingineko ni kwamba nyota Mohamed Kudus amehusika katika magoli 14 ya Ligi Kuu Premier League akiwa na wagonga nyundo hao msimu huu akifunga magoli 8 na kupiga asisti 6. Ni idadi ya juu kabisa kwa mchezaji wa Kigana kwenye Ligi Kuu Premier League kimsimu, akiwa pamoja katika orodha hiyo na wakali kama Tony Yeboah msimu wa 1994-95 alipofunga magoli 12 na kupiga asisti 2. Asamoah Gyan msimu wa 2010-11 alipofunga magoli 10 na kupiga asisti 4, na Andre Ayew msimu wa 2015-16 alipofunga magoli 12 na kupiga asisti 2. Manchester City ikishinda kwa magoli 3-1 dhidi ya West Ham katika mchezo huo. Na katika mchezo huu ndio ambao ulihitimisha msimu kwa Manchester City kuwa mabingwa Ligi Kuu Premier League msimu huu wa 2023-24. Mpaka hapo sina la ziada, licha ya kuchelewa kidogo, lakini tumejitahidi kwa kusogezea mseto wa kitakwimu katika ile ligi pendwa duniani, jinsi mambo yalivyokwenda kwa kuanza kuyadodosa kuanzia mwezi Aprili hadi Mei. Wazungu wanasema better late than never. Mpaka kufikia hapo sina la ziada. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger. Asanteni.